Sawa.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lai Rahman Rahim.
Ash hadu an la ilaha illa Allah wa
Ash hadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Tayari umeshakuwa nani?
Muislamu.
Sasa tunarudia kwa Kiswahili, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari umekuwa nani?
Muislamu.
Ambia Wakristo kwa herini,
Kwaherini wa Kristo.
nishakuwa Muislamu.
Shakuwa Muislamu.
Sasa ungependa jina gani katika Uislamu? Dini.
Ndio. La sasa
Hebu tulia kule mzee. Enda ukaongea kwa Mama Pima huko. Huko Mama Pima enda ukaongea huko, ushindwe katika jina langu. River Saika. Pepo wa kukunywa.
Na sasa nasema hivi.
Unasemaje?
Sina shida na Sina shida na choice ya kidini.
Uislamu? Naam.
But lazima nifanye decision
Lazima ufanye decision.
Enye kwa sasa lazima nifanye maamuzi yangu na nitafanya.
Naam. Kabisa.
Si nitafanya maamuzi.
Haya, utafanya maamuzi yako.
Ndio, ndio.
Sasa saa ngapi? Saa hii ama baadaye kidogo?
Baadaye kidogo?
Wewe ushawahi somewa kitabu cha Qur'ani?
Sijaisomewa Qur'an.
Haujawahi somewa Qur'ani? Kwa vile wewe ni kijana mdogo kama ndugu yangu mdogo, nataka nikupatie zawadi kwa kitabu cha Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Wasemaje?
Nita appreciate.
Hebu msomee kitabu cha Qur'ani, Qur'ani 2:138.
2:138. Bismillahirrahmanirrahim.
Hebu sikia vile Qur'ani inakwambia.
Mzee Musa anakimbia.
Hebu ruka pande hii, Musa amepigiwa simu. Kijana ruka pande hii.
Nasema
Kaa hapo.
2:138. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema
Inasemaje?
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Uislamu Tulia pole pole, mpatie ndugu yetu. Rafiki, Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la nani?
La Mwenyezi Mungu.
Je, Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Mungu hawezi pamba kitu kibaya.
Endelea mwalimu.
Niendelee na kusema alilotupamba.
Ehe. Endelea.
Kuweni, kuweni na nyinyi Waislamu.
Basi kuweni, ehe, na nyinyi Mpe rafiki.
Ndio, ndio.
Kumbe Qur'ani inasema kuweni na nyinyi kina nani?
Nyinyi Waislamu.
Kuweni Waislamu, sawa? Mimi tayari nishakuwa Muislamu. Namshukuru Mungu. Bado nani?
Bado tu
Wewe. Sawa?
Ndio.
Sasa Qur'ani ukisikia inasema Muislamu ama Uislamu ni lugha ya Kiarabu ama ya Kiswahili, sawa? Hebu tuangalie nini maana ya Uislamu. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 132.
Mia
132, Qur'ani 2:132.
2:132. Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje?
2:132 niko pale.
Ehe.
Inasema na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Naam. Ibrahimu Bro, hebu sikiliza Qur'ani vile inasema. Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
na Yakobo pia akawahusia wanawe,
na Yakubu pia Yakubu pia akawahusia wanawe, enyi wanangu,
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu
hakika Mwenyezi Mungu
amekuchagueni dini hii,
amekuchagulieni dini hii, basi msife
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Mpe rafiki. Rafiki, kumbe Qur'ani inasema Ibrahimu na Yakobo waliwacha wasia ama usia kwa watoto wao, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, sawa?
Ndio, ndio.
Kwa hivyo ina maana Ibrahimu na Yakobo dini yao nani kachagua?
Nasikia.
Ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife na nanyi mmekuwa kina nani? Wanyenyekevu. Sawa? Kwa lugha ya Kiarabu inasema fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hivyo mwisho umetumika jina muslimun, sawa? Ina maana ni Muislamu, sawa sawa, ndugu yangu. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema mimi ni mnyenyekevu, ina maana dini yake dini gani?
Kiislamu.
Ya Kiislamu. Very good.
Ndio, ndio.
Unampenda Bwana Yesu?
Nampenda Bwana Yesu.
Yesu akikwambia inuka, utainuka.
Tainuka.
Akikwambia ingia msikitini, utaingia.
Definitely nitaingia.
Asante sana, wewe ni mzuri sana.
Ndio.
Hebu tusikie Yesu anasemaje. Mwalimu, kitabu cha Mathayo 11:29
11:29 Mathayo mtoza ushuru.
inasemaje?
Yesu anasema jitieni nira yangu
Anasemaje? Nigeuzie kamera. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Bwana Yesu ni mpole.
na mjifunze kwangu, kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe rafiki. Rafiki, kumbe Yesu anasema yeye tujitie nini?
Naam, naam.
Nira yake, sawa?
Ndio, ndio.
Alafu tujifunze kwake, sawa sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo ina maana mimi na wewe tunafanyia tujifunze kwa nani?
Kutoka kwa Yesu.
Kutoka kwa Yesu.
Ndio.
Anasema mimi ni mpole na nani?
Na mnyenyekevu.
Very good. Na tulikuta kumbe mnyenyekevu, ukisikia mtu anasema mimi ni mnyenyekevu, huyo ni wa dini gani?
Ndio, ndio. Kwa wa Kiislamu.
Very good. Ina maana huyu Yesu anakuwa naye ni wa dini gani?
Ni wa Kiislamu.
Asante sana.
Ndio.
Nikimalizia leo, ukiona mtu amepiga magoti namna hii, amepiga magoti, anafunga macho, anamwomba Mungu, ni watu wa dini gani wanafanya hivyo?
Ndio. Ni Waislamu ama?
Wakristo, si ni kweli? Anapiga magoti alafu anafunga macho, sawa? Na je, ukimwona mtu anaweka uso wake chini namna hii, anaweka chini, anasujudu, huyo ni mtu wa dini gani?
Huyo ni mtu wa Islamu.
Asante sana. Kwa hivyo Mkristo akimwomba Mungu anapiga magoti, sawa?
Ndio.
Muislamu naye akimwomba Mungu anaweka uso wapi?
Anaweka uso kwenye sakafu.
Uso chini kwenye sakafu.
Ndio.
Na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Mjifunze kwa
Hebu tuone wewe Yesu ulifanya ibada zako namna gani? Mwalimu, kitabu cha Biblia, Biblia ngapi? 26:39.
36 ama 39.
9. Enda moja kwa moja.
Safi, nasema akaendelea mbele kidogo,
Angalia rafiki, huyu ni Yesu akiendelea mbele kidogo.
akaanguka kifudifudi,
Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba, mpe maiki.
akaomba akisema.
Kumbe Yesu akimwomba Mungu anaweka uso wake wapi?
chini wakati anaomba Mungu.
Wakati anamwomba nani? Na tumekubaliana, ukiona mtu anapiga magoti, huyo ni wa dini gani?
Ni wa Kristo.
Very good. Na ukiona mtu anaweka uso wake chini wakati anamwomba Mungu, anakuwa dini gani?
Anakuwa ni wa Kiislamu.
Ya Kiislamu. Kwa hivyo Waislamu wanaomba Mungu akiweka uso wao chini, sawa?
Kiislamu.
Na Yesu ameweka uso wake wapi?
Ndio, ndio. Chini kama Waislamu
Kama kina nani? Ina maana Yesu anafundisha mafundisho ya dini gani?
ya Kiislamu. Ndio.
Ya mwisho mwalimu, nikimalizia kitabu cha Biblia, mpe maiki kwanza. Nyinyi mnaamini kitabu cha Biblia ni cha watu wa dini gani?
Cha Wakristo.
Very good. Leo na kuprove wrong. Mwalimu, kitabu cha Ufunuo Yohana 22:8
22:8 Ufunuo wa Yohana.
inasemaje?
Safi, niko pale mwalimu wangu, nasema nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo,
Ehe, nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo niliposikia na kuyaona analianguka.
na hapo niliposikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ehe, endelea.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa
Naye malaika akaniambia usifanye hivi. Ehe, naam, na wa ndugu zako. Endelea. Washikao.
wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, Biblia, Biblia, msujudie
Ehe, maneno. Kitabu gani? Sio Qur'ani, Biblia. Endelea. Msujudie,
Bwana Mungu wako.
mpe maiki. Kumbe Biblia inasema kama unashika maneno ya kitabu cha Biblia ufanye nini?
Ni usujudu.
Na wanaosujudu ni watu wa dini gani?
Ni Waislamu.
Asante. Kwa hivyo leo ukishika maneno ya kitabu cha Biblia ukakimbia chini ukasujudu hivi, watu watasema umekuwa dini gani?
Umekuwa Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe dini gani?
Inataka uwe Mkristo.
Ah, wapi? Nipe aya. Biblia inasema uwe Mkristo.
Inataka ukuwe Muislamu.
Ukuwe Muislamu, very good.
Ndio.
Ina maana ukifuata Biblia vizuri unakuwa dini gani?
Unakuwa Muislamu.
Asante. Alafu ukishakuwa Muislamu, Yesu anakupa zawadi. Mwalimu, kitabu cha Luka 3:11 inasemaje?
11 Luka 3:11 kwa wale wenye kuandika. Kuna waka moto mpaka mzee Musa amerudi. Safi. Luka 3:11 nasema,
Usomaji wa leo hatari.
safi, nasema akajibu akawaambia,
Sikiliza ndugu, Yesu anajibu anawaambia, mwenye kanzu mbili ampe mpe.
mwenye kanzu mbili ampe asiye naye.
Alafu Yesu anasema ukisha sujudu, sawa, ukisujudu kama Waislamu, sawa. Kisha Yesu anasema mwenye kanzu ngapi?
Wenye kanzu mbili.
Mimi na wewe, nani aliyevaa kanzu?
Wewe ndio umevaa.
Asante. Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupe,
Upe nduguye moja.
nikikupatia kanzu kama hii nimevaa uvae, watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Asante. Wasemaje wewe Muislamu rafiki? Yaani mafundisho ya bure tu.
Ndio.
Mafundisho bora, sio tu bora mafundisho. Unasemaje ndugu Ustadh Abubakar? Njoo msalimie kijana, wako wengi wasalimie, na mzee Musa, na usimsahau Mari pia na Mike.
Kama mlivyosahau, si mimi nawasahau tu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah, naona kuna dada zangu wazuri, sijui unatoka Kongo ama unatoka sehemu gani? Sangani. Asante, hebu nimsalimie anti. Tafadhali usikimbie dadangu, nina zawadi yako special. Tafadhali dadangu, naomba kusalimia tu, alafu endelea safari. Njoo kidogo. Njoo dakika moja dadangu. Usiogope dadangu, unaona. Mimi sasa nakuelewa. Dada, habari? Usiogope, sisi Wakenya Wakenya tuna matata. Tunasikia Kenya hakuna matata, nchi ya amani. Wa Sudan wapo hapa, wa Kongo wako hapa pia vile vile. Dadangu, umesema unaitwa nani? Eh? Sasa angalia, mimi nakukaribisha katika Uislamu dadangu. Unasemaje? Eh? Asante, sikiza tu, usikimbie. Sikiza. My brother, kijana umesema unaitwa nani? Wewe ni kama kijana wangu wa kwanza.
Naitwa Lawrence Ochieng.
Ochieng intie.
Ndio.
Ah, asante. Omera donji Islamu, Islam dini mabera inya.
Nakubaliana na hiyo dini.
Sasa wewe ili uko Muislamu utarudia maneno mawili nyuma yangu, sawa sawa?
Ndio.
Sema ashhadu
Ashhadu ala ilaha illallah
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Hatari umekuwa Muislamu. Kuna mambo mazito kweli?
Ni shukran.
Asante. Sasa haya maneno utarudia kwa Kiswahili ili pengine mkutano utakapokwisha mmoja katika wasikiza sikuvute kando akasema, ah, wewe unatamka mambo usiyojua, pengine ulikuwa unatukanwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
Nyasaye achiel kende.
Nyasaye achiel kende.
Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Sasa tayari umekuwa Muislamu ndugu yangu. Sasa kilichobakia ni kitu kimoja tu. Isaia 62:2. Naomba Abu changamke hapo.
Safi. Isaya 62:2. Wacha nikukamatie Isaya 62:2.
Ndio.
Safi.
Anasema anamkaribisha pia rafiki yako yule.
Niko ndani ya Isaya.
Rafiki yako eh? Rafiki yako sasa angalia ile kanzu umesema utampa, usisahau.
Safi, nasema Isaya 62:2 inasema, na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
Teremka. Ndio. Ndio. Maliza. Ndio. Teremka. Ndio. Ndio. Mpe.
Mungu anasema na wewe utaitwa jina gani?
Mungu anasema nitaitwa jina jipya.
Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri kama vile Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Ibrahim, Yusuf, Musa, unaona? Ismail, Isaac, Yakob, Juma, yote jina ya Kiislamu. Unapenda gani ndugu yangu?
Ali.
Ali, takbir. Allahu Akbar. Ali Otieno. Ali, unasema jina lako nyumbani Otieno.
Jina langu
Ya Kijaluo Ochieng.
ni Ochieng.
Sasa utaitwa Ali Ochieng.
Sasa naitwa Ali Ochieng.
Sasa iko ndugu yangu mmoja pale amesilimu Nakuru, anaitwa kama we Ali Ochieng. Sasa ni Sheikh Imam wa msikiti mmoja kule nani? Kunaitwa kuna nini kule Suna, sehemu za Suna kule.
Ndio.
Masara, sehemu inaitwa Masara.
Ndio.
Ndio imamu wetu huko.
Ndio.
Unaona sasa karibu sana katika Uislamu.
Shukrani.
Karibu sana, jisikie nyumbani.
Ni poa, nimekubali.
Umesikia roho yako vipi?
Dini ni mzuri.
Mashaallah.
Na kama imeniweka nifike hapo, siwezi kataa.
Asante sana, ubarikiwe. Sasa Ali, hebu mpe huyo mara moja. Hapa kuchangamka. Ndugu yangu jambo.
Jambo.
Unaona kuwa Muislamu ni jambo nyepesi tu.
Ndio.
Sasa na wewe pia tunakukaribisha ndugu yangu.
Asante.
Asante. Sasa utapata maneno nyuma yangu pia wewe. Sawa sawa.
Sawa.
Sema oh, acha nimpe Saidi kidogo naye.
Bwana, hizo thawabu tuzipate. Sasa rudia nyuma yangu.
Sawa.
Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa
Bismi lai rahman rahim ash hadu an la ilaha illallah wa hadu ana Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Tayari umeshakuwa nani?
Muislamu.
Sasa tunarudia kwa Kiswahili. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Tayari umekuwa nani?
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muislamu.
Ambia Wakristo kwa herini,
Kwaherini wa Kristo.
nishakuwa Muislamu.
Chakuwa Muislamu.
Sasa ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina mazuri, kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Ali, kuna Abubakar, kuna Omar, kuna Uthman. Ungependa gani?
Ibrahim.
Ibrahim. Takbir! Umependa jina nzuri sana. Ibrahim ndio baba wa mataifa, si ni kweli? Kwa hiyo umechagua jina mzuri kabisa Ibrahimu. Kutoka leo wewe ni nani?
Muislamu.
Utakuwa ukienda wapi?
Islamu.
Msikitini. Karibu sana. Hebu mpe rafiki yetu huku maiki tusikie na yeye. Ndugu, habari gani?
Salama sana.
Salama sana. Rudia maneno ya nyuma yangu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Hapana.
Hapana. Kwa nini?
Mi kwanza ni Mkristo.
Haya, sikujua kama kuna Wakristo huku. Abubakar, huyu ni Mkristo, hebu msikie.
Unataka jina? Oh, jina eh? Hao wote wetu nani? Abu Jahl. Sawa? Eh? Karibu keti pale kwanza ndugu yangu. Jina unapewa. Jina unapewa. Nataka nimvutie nani? Alafu ndio alambe bana naye pia. Ndugu yangu, umesema wewe ni Mkristo wa kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, House of Yahweh, SDA, PCA, wewe ni wa gani?
Kwanza mi ni mwaroho.
Oh, wewe ni wa roho. Israel osedonjo, Israel osedonjo. Dala dala wa, dala gi Yesu dala wa. Haleluya. Au sio hiyo?
Kabisa.
Ah, asante sana. Sasa Yesu alikuwa wa roho.
Yesu naye alikuwa mwaroho.
Alikuwa wa roho.
Kabisa.
Nisaidie fungu katika Biblia, msogezee mwalimu. Mfungulie hapo kidogo. Nisaidie fungu katika Biblia. Sasa huyu ndugu yangu Muislamu akae hapo mwisho, wewe kuja hapo katikati.
Sasa mpe Biblia hizo isije kamlemea. Hapo tuna Biblia ya Kiafrika, African Bible, tuna Imprimatur Bible, tuna vitabu vyote msongezee. Ndugu yangu, wewe unampenda Yesu?
Kabisa, mimi nampenda Yesu.
Kweli kabisa, mpe huyo. 7:24 Mathayo, haraka haraka mwalimu.
7:24 Mathayo mtozo ushuru nasema kila sikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Alafu nielekeze mwanangu. Na nani? Mpe. Yoyote yule anayesikia maneno ya Yesu kisha akayafanya, huyo mtu anafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Ubarikiwe, kama ni picha muhimu. Maliza 26.
26 nasema na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Ndiyo. Atafananishwa
na mtu mpumbavu.
Mpe. Mtu yeyote akaisikia maneno ya Yesu akakataa kuyafanya, anafananishwa na mtu mwenye nini?
Pumbavu.
Wewe ni mwerevu ama ni mpumbavu? Wewe ni mwenye akili ama ni mpumbavu?
Kwanza
Swali kwanza nakuuliza. Wewe ni mwenye akili ama mpumbavu?
mwenye akili.
Ubarikiwe sana. Sasa sema.
Kitu nasema, unajua wakati Yesu alikuja, Mungu Yesu alikuja, si ndio?
Hao onekana waende kwa Gogi. Ndio.
Wakati alikuja kuna mienendo, kuna vitu alifanya.
Ni kweli kama gani?
Miujiza. Na kwa hizo miujiza niseme wakati sasa alikuwa anapepea akienda juu.
Ndio.
Aliacha Roho Mtakatifu. Ndio nilikuwa nasema language tofauti tofauti.
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Islamu ananga hiyo tongues.
Oh, anaga tongues. Sasa Yesu anasemaje mpe? Abu la haula wala quwata. 7:21.
7:21.
Mathayo.
Mathayo mtozo ushuru 7:21. Safi, niko pale mwalimu wangu nasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Utadondosha mambo. Ndiyo. Ndiyo. Maliza. Aliye.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
Ndiyo.
hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo,
Ndiyo. Mpe. Kwa hivyo nyinyi mnatoa pepo kwa jina la Yesu, kweli si kweli?
Kweli.
Haya, mpatie, maliza. Yesu anasemaje?
na kwa jina lako kufanya miujiza.
Ndiyo. Mpe. Nyinyi mnafanya in the name of Jesus viwete tembea, kweli si kweli?
Kweli.
Ubarikiwe, teremka mwalimu.
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri, siwajui kamwe, ondokeni, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Ndiyo. Nyinyi Ndiyo. Mpe. Kumbe siku ya mwisho nyinyi mnafanya miujiza katika jina la Yesu na kutoa pepo katika jina la Yesu. Yesu atawaambia ondokeni kwangu, kweli si kweli?
Si kweli kwa wakati si kweli kwa sababu wakati Yesu alikuwa anatoka, alisema sitawacheni bure, nitawacha Roho Mtakatifu.
Andiko limesema. Andiko limesema. Ndiyo. Ndiyo. Alisema mtafanya miujiza.
Miujiza lazima mfanye. Yesu alikuwa anafanya.
Alisema mtafanya miujiza. Wapi? Msogezee Biblia mwalimu. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Sasa ngoja nikupatie mtihani. Wewe umeokoka?
Nimeokoka kabisa.
Kweli kabisa. 16:15 Marko. Iko wapi ile nini bwana? Angalia kale kama rashi kako wapi?
Marko 16,
Angalia hapo mwalimu.
Marko 16:15 niko pale.
Kwa chupa yote pale ndani.
Sasa nasema akawaambia,
Ndiyo. Enendeni.
nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aminie. Ndiyo.
Aaminie na kubatizwa ataokoka,
Mpe. Aminie na kubatizwa atafanya nini?
Ataokoka.
Na wewe umefanya nini?
Nimeokoka.
Ubarikiwe, mpatie huyo.
asiyeamini atahukumiwa.
Ndiyo. Maliza.
Na ishara hizi zitafuatana na hao walioamini, kwa jina langu watatoa pepo,
Maliza. Ndiyo. Mpatie. Endelea. Kwa jina la Yesu watatoa nini?
Pepo.
Na wewe unasema unatoa nini?
Pepo.
Ubarikiwe, maliza.
kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka.
Maliza. Endelea. Nini? Mpe. Kumbe watu waliokoka wanashika nini?
Si nyoka hiyo.
Rudia tena.
Maliza.
Naendelea kusema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha Hakitakuwa dhuru kabisa.
Ndio. Maliza. Cha kufanyaje? Hawatafanyaje? Mpatie. Kumbe mtu aliyokoka kama wewe akinywa sumu hatafanyaje?
Hiyo nimekataa.
Rudia tena mwisho hapo.
Unajua nini mbona nakataa?
Ngoja kidogo, andiko linasemaje? Malize mwalimu.
Nasema hata wakinywa kitu cha kufisha Hakitawadhuru.
Cha kufanyaje? Hawatafanyaje? Mpe. Sasa kumbe watu waliokoka wakinywa sumu haitafanya nini?
Hata wafa.
Hebu mpatie. Piga moja tu alafu tuone kama utabakia.
Ai, hiyo nimekataa.
Kumbe wewe si mwanafunzi wa Yesu. Yaani wewe
Hiyo.
Shehuna. Umekataa. Sasa hebu sikia Yesu anakuambiaje? Yesu anasemaje? Angepiga tu moja angelala hapa. Ama mpatie kumbe joko. Mwalimu, Ile 16 Luka.
Naam. Na 16 Luka nasema.
Ndio.
Na 16 Luka nasema.
Ama unataka mimi nikunywe ujue nina roho.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Ndio. Ndio. Ngoja nimuoneshe kwamba mimi nina roho. Ngoja tuone wakija kitu kufisha watafanyaje?
Hawatakufa.
Mwalimu anakunywa sumu.
Unaona mzee?
Kwa hivyo umeokoka, hata umemshinda huyu.
Sasa huyu anaogopa hata kunywa sumu, anaogopa kushika nyoka. Mwalimu, ile 16 Luka.
Sasa tunasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Mpatie. Desturi ya Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Kanisani.
Rudia tena hapo. Mwanangu.
Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Saidi Ndio. Mpe. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kuingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi.
Wewe na Biblia nani kweli? Sababu ya muda. Sasa tumeanza kukata.
Mimi naye kwa sababu hizi Biblia mimi siwezi amini cause.
Nakuuliza wewe, sijakuuliza Biblia. Nini maana sinagogi?
Sinagogi. Mimi naiona tu ka.
Sasa wewe na Biblia nani kweli?
Mimi na prove mimi ndio kweli.
Wewe ndio kweli eh? Baba. Leo tunapata mtu ameshinda Biblia.
Ameshinda.
Nini maana sinagogi? Somo.
Sinagogi.
Ndio.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe. Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi wakienda kanisani Jumapili kama wewe unavyokwenda katika kanisa ya Roho, wanakuwa mtu wa dini gani?
Wa Kristo.
Wakiingia katika msikiti wanakuwa dini gani?
Hiyo Muslim.
Waislamu. Na Yesu kaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini? Kumbe anakuwa nani?
Yesu hakuwa Muislamu.
Asante, mnakaribishwa kesho. Itakuwa siku ya mwisho kesho, Mungu akipenda, tukielekea sehemu za Kisumu, na Kisumu City. Tutakuwa sehemu za Kondele kwa ajili ya mahubiri haya. Ila kesho Mungu akipenda. Leo bwana video unasemaje?
Naona wanaenda kwenye gogi, ambatane na hawa.
Yuko wapi sasa simuoneshe? Ati. Njoo kidogo. Wewe. Wewe njoo wewe.
Kali kali.
Kot kot. Kot.
Kali ukishika.
Hapo nani? Kuna tofauti. Ndugu yangu. Ndugu yangu, naomba kidogo muondoke na huyu akaoneshanishe kwa Sheikh, alafu mrudi muendelee na safari yenu.
Ili wajue Sheikh Imam wetu.
Wewe na huyu tafadhali. Sheikh, hiyo ni amana nimekupatia, tafadhali hakikisha wamefika, tunakuja huko magharibi. Kwa hivyo nampa Sheikh mwenyewe afunge kwa dua. Oh, mashallah. Injika. Asante. Nani mwenye nani? Alhamdulillah. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii Kuwashukuru tena ama kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu jioni ya leo kwa kutupatia fursa hii ya kipekee. Nachukua nafasi hii tena pia vile vile kuwashukuru wakazi wa mji huu, wanabiashara wanaofanya kazi sehemu hii, wametuvumilia kwa muda, na Mwenyezi Mungu alipe kutokana na subira zao, na pia vile vile Mwenyezi Mungu aweze kujalia biashara yao ipate nuru kabisa, awaletee wateja mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu pia vile vile ndugu zetu wanaoendesha bodaboda, Mungu awabariki.
Amin.
Wale ambao kwamba wanaendesha magari pia vile vile Mungu naye awabariki.
Amin.
Tuwaombee amani nchi yetu, haswa tunapoelekea katika muhula wa kampeni, tunaomba Mwenyezi Mungu atupe amani.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie nuru katika maisha yetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie mzee wetu Juma naye pia vile vile naye aweze kusilimu apate kuwa Muislamu.
Amin.
Kwa hayo machache tunaomba kwa jina tukufu la Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Barakallahu fikum, bakina amani mpaka takapokutana kesho Mungu akipenda.